Epix Beauty and Style. Kwanza kama jamaa waona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epix Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15.
Mtazamaji wa Kaskazinimix, kama kawaida, na hii hapa ni Kaskazini Event, na leo vile vile pia tuko maeneo haya kuhakikisha kwamba tunakupatia zile update zote ambazo zinatokea mitaa hii, na tumepata nafasi pia kukutana na new generation kwenye muziki wa singeli, na huyu ni mmoja kati ya wasanii pia ambao wanawakilisha singeli katika muziki wa singeli pia. Mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Mzuka sana.
Mzuka sana.
Mtazamaji wa Kaskazini ambaye ndo anapata nafasi ya kuona sasa hivi na hajawahi kuona kabisa, unaweza kumwambia unaitwa nani mzee?
Bwana, mimi naitwa ADEN BYSER, mtoto wa Zula AK Bisho mwimba singeli.
Okay, na kuna mmoja kati ya watu pia ambao hawajawahi kupata nafasi ya kusikia ngoma zako, au vile vile pia kuna mtu hajawahi kujua ni style gani hasa hasa ambao unaifanya kwenye style ya singeli vile vile, hebu wajuze.
Bwana, mimi naitwa ADEN BYSER, nafanya muziki wa singeli, nafanya singeli aina ya laza. Umeona eh? Na pia unaweza kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu natumia ADEN BYSER, na pia Instagram natumia ADEN BYSER underscore, na pia Facebook natumia ADEN BYSER. Unaweza ukaona feedback zangu zote na ukaona kazi zangu zote huko.
Umesema unafanya singeli aina ya ladha. Ikoje hasa hiyo?
Yaani muziki fulani wa singeli ya biashara. Umeelewa? Yaani kuna singeli ambayo hata ukisikiliza unasema hii sio biashara, ila singeli naofahamu mimi singeli ya biashara, ndio maana nakwambia singeli ya laza, mtu anaweza akakaa akakusikiliza, akasikiliza unaimba nini hivyo yani.
Unaposema singeli ambao unaifanya wewe ni ya biashara, kuna wasanii wengine pia ambao tunawafahamu kupitia singeli kama wakina Man Fongo, wakina Sholo Mwamba. Wale nao vipi, singeli ambao wanaifanya ni tofauti na ambao unaifanya wewe?
Ndio hiyo singeli ya biashara ninayozungumzia, ila kuna utofauti kwangu mimi. Umeelewa? Ndio maana unataka kumsikiza Man Fongo ana ladha yake, ukimsikiza Dulla Makabila ana ladha yake, umeona eh? Na mimi nimekuja kivingine, nimekuja kitofauti. Yeah.
Utofauti wako hasa na Man Fongo, Sholo Mwamba na wengine wengi, utofauti wako uko wapi?
Aina ya muziki au yaani nazungumza kwamba aina ya ladha. Ladha anayoimba mimi ni tofauti na Man Fongo. Umeona ladha anayoimba mimi, yani ule utofauti. Umeelewa? Yani mimi nimekuja kivingine, umeona nimekuja tofauti. Nafanya muziki wa singeli ila muziki fulani ambao uko tofauti, huwezi kunifananisha na Sholo Mwamba au Man Fongo au Dulla Makabila.
Okay, na tujue pia kuhusiana na huo mziki ambao unafanya wewe, umesema ni mziki wa ladha. Huo mziki hasa unafanyika kwenye studio kama jinsi ambavyo tumezoea kumuona mtu kama Mesen Selekta na wengine wengi ambao wanafanya nyimbo hizo, au ni kuna utofauti wowote kuhusiana na hilo?
Hamna utofauti, ni ile ile anafanya Mesen Selekta, umeona kina Mofaya hivyo hivyo. Ni ile ile, hamna utofauti. Yeah.
Okay, inabidi pia tujue mipango yako katika muziki wa singeli, hasa ni mipango gani ambayo unayo hasa kwenye muziki wako sasa?
Mimi nataka niufikishe mbali muziki wa singeli kwa sababu naona ndugu zangu, kaka zangu waliotangulia wameenda, lakini mwisho wa siku anaachia nafasi, anakamata tena mwingine hivyo mwisho wa siku. Sasa mimi ninachotaka mimi nizidi kupeleka mbele. Umeona? Uwe yani usiwe unatengwa kama wanavyochukulia, kwa sababu muziki wa singeli unatengwa, unajua. Unachukulia muziki fulani wa kiuni, lakini sio muziki wa kiuni. Siku hizi singeli imekuwa, zamani ndio ilikuwa kiuni, ila sasa hivi muziki umekuwa. Kwa hiyo tunatamani hata leo kesho tunapata collab na Nigeria, nao wanapiga singeli hivyo yani.
Ni mipango gani hasa ambayo umeshaiweka mikakati kwamba ya bana, kwa hii style ambayo unakuja nayo ni style ambayo itaifanya muziki wa singeli kuonekana, hata kwa sababu ushazungumza pia unataka kuweza kuona muziki wa singeli unafanya collab na wasanii hata wa Nigeria. Ni mpango gani ambayo sasa hivi umekuja kwa ajili ya kuweza kurekebisha muziki wa singeli utoke katika ile asilia ambayo ilikuwa kwamba muziki wa singeli wanapenda kusikiliza wauni?
Kwanza kabisa mimi nimekuja kivingine na tuna mipango mikubwa ndani ya management yangu, na Mungu akijalia na sisi tutakuwa na lebo ya singeli. Umeona, kwa sababu tumezoea kuona WCB, Kings Music, hatujai kuona lebo nyingine ya singeli. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana na management yangu. So wakati ukifika tutaweka wazi, ila kwa sasa tunajaribu kutengeneza plani, ila tunawishi kuja kumiliki brand kama WCB, Kings Music katika mziki wa singeli. Yeah.
Tumeanza kuona baadhi ya wasanii wa singeli wanajaribu kuchanganya ladha, wanafanya singeli mixa mixa bongo flavor.
Tunaweza kumuona kama mtu kama Sholo Mwamba alifanya nyimbo na msanii wa hip hop kama Professor J. Tumemwona mtu kama Mzee wa Bwax pia naye amefanya na Shetta. Ukiwa kama mmoja kati ya wasanii wa singeli, wewe kwa kile ambacho kinafanyika sasa hivi unahisi kwamba ni kukuza mziki wa singeli au ni kuua mziki wa singeli?
Tunakuza mziki wa singeli kwa sababu tunavyofanya Mzee wa Bwax na Shetta, yani tunakuwa yani tunajaribu kumix kwamba yani usio unabaguliwa, yani uwe ni mziki ule ule, yani kama hip hop, si unajua ile ndio hivyo yani mimi nafurahi kuona vile, umeona, kwa sababu mziki tunazidi kuusogeza. Umeona? Sio kitu kidogo Mzee wa Bwax kufanya ngoma na Shetta, Sholo Mwamba kufanya ngoma na Professor J, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafurahi binafsi na mwenyewe nawishi, umeona, anza kafanya ngoma na Mario hivyo yani tu, yani tunajaribu kumix. Umeona, usiwe tu mziki wa kipekee yake tu. Umeona? Hivyo.
Wasanii wengi wa singeli sasa hivi wamefanya kama ule mziki kuwa ni mziki fulani hivi ambao usipoimba matusi hakuna mtu ambaye anakuelewa. Ukiwa kama moja kati ya wasanii ambao unakuja katika ule muziki wa singeli, unahisi kile ambacho kinafanyika ni kwamba inaweza ikawa inasababisha mziki wa singeli kuonekana ni mziki wa kiuni?
Hapana, ila kuna watu wanasababisha mziki uonekane wa kiuni. Umeona? Hata ukifuatilia singeli kuna watu wanafanya, ndio maana nikakwambia kuna singeli ya biashara na singeli ya mtaani tu. Umeona hiyo singeli ambayo haiwezi kupigwa redioni. Umeona mtu anachokizungumza yani hakina mantiki. Umeona? Kwa wale ndio wanatuharibia mziki wetu mpaka unaonekana wa kiuni. Umeona? Kadri siku zinavyozidi kwenda nadhani watazidi kubadilika. Umeona? Kwa sababu kama zamani tulikuwa tuingie studio mtaani tu na rekodi tu yani hivyo, lakini sasa hivi umeona mziki ulivyokuwa tunafanya kwa Meseni, Mofa, yani hivyo mziki unazidi kusogea.
Katika wasanii ambao wanafanya mziki wa singeli, na wewe ni mmoja kati ya wasanii pia ambao unatamani kuona singeli inavuka boda inafanya vizuri pia, ni wasanii gani ambao wanafanya singeli ambao unajua kabisa kwamba hawa ni moja kati ya wasanii ambao wanaharibu mziki wa singeli ushindwa kuheshimika na uonekane ni mziki wa kiuni?
Kiukweli siwezi kuwataja ila wapo ambao wana
Taja hata mmoja tu. Unajua unapomtaja mtu ni kwamba unamrekebisha, na wewe vile vile ni moja kati ya watu ambao wanatamani mziki wa singeli uendelee kusikilizwa na watu ambao pia wana heshima zao.
ya sasa kwa mfano nimpe mfano ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Kidene. Ya mziki anaofanya yeye ni singeli, lakini sasa singeli yake ile kidogo inakuwa inahamasisha, so yani sio kitu kizuri. Umeona? Lakini ndio maana nakwambia kuna mziki wa mtaani yule ambao unaishia mtaani tu, lakini kuna singeli ambayo ukifanya inazidi kukua. Ndio maana kuna singeli ya biashara na singeli ya mtaani ambayo unaimba tu ili mradi umewaimbia watu. Umeona? Lakini sio biashara ile. Umeona? Kwa hiyo kuna watu hivyo wanafanya sisi tuonekane mpaka sasa hivi tunafanya kiuni, lakini sasa hivi mziki umekuwa sio tena wa kiuni. Umeona, tunaona kina Dulla Makabila, Mzee wa Bwax wanasogea hivyo yani. Zamani ilikuwa haiko hivyo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo yani, kuna ndugu zetu tu ndo wanaharibu, tunaonekana labda sema watajirekebisha na imani watajirekebisha.
Ukimya wa mtu kama Msaga Sumu kwa sasa ni kwamba new generation ambayo inakuja sasa hivi imempa pressure mpaka anashindwa kuachia ngoma kama ilivyokuwa zamani, au unahisi labda ameamua kutulia tu ili aweze kuachia nyie muweze kupata nafasi ya kupenya katika muziki wa singeli?
Unajua kila jambo lina wakati wake. Umeona? Nadhani wakati wake tayari ulikuwepo. Umeona? Wakati wake umekwisha. Umeona, sio kwamba ukimya hivi na hivi hamna, ila wakati wake umeshakuisha. Umeona? Ndio maana unaona anaiti akija hivyo akidrop ujue wakati wake ushakuisha. Kwa sasa hivi vipaji vingine tunazidi kunyanyuka na tuna hasira.
Ya bana, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa singeli na amesema kwamba muziki pia kuna wakati wako ukipanda unashuka, na vile vile pia moja kati ya wasanii ambao tunamzungumzia hapa ni kama Msaga Sumu. Msaga Sumu sasa hivi kama kadrop, kuna wasanii ambao wanakuja juu. Mipango yako hasa kwenye muziki wa singeli, la mwisho la kuweza kumalizia na watazamaji wa Kaskazini.
Ya, mi kwenye mziki wa singeli nataka niufikishe mbali kwa sababu mifano ninayo kwa ndugu zangu waliotangulia, lakini mwisho wa siku wakaachia. Kwa mimi nipo kwa ajili ya kuwarekebisha kwamba mziki unafanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa lengo langu nataka mziki usogee, yani ufike mbali. Sio hapa, na mipango mingi. Hivyo. Na pia napenda kuambia Watanzania kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Bila mashabiki mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba Tanzania watupokee vizuri, wasikilize mziki mzuri, si unajua tumekuja vizuri hivyo yani.
Unafanya muziki wa singeli, lakini pia sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava kuna msanii kama Aslay ameachia ngoma mpya akiwa amemshirikisha Alikiba. Ile ngoma umepata nafasi ya kuisikia?
Ya, nilisikiliza tu kidogo, sikusikiliza yote.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wameshuka na kuweza kuamua kufanya kazi na Alikiba, ameamua kufanya vile ili kuweza kujiboost arudi kwenye level ya muziki ambayo alikuwa nayo. Wewe kama wewe ukiwa ni moja kati ya wasanii ambao pia ni new generation, unaweza ukazungumzaje kuhusiana na hilo kutoka kwa Aslay?
Ya, kweli, kwa sababu Aslay alivyokuja, alikuja kwa kasi. Alikuja kwa kasi, kwa kasi, kaja kwa kasi, mwisho wa siku akadrop. Kadrop akitoa ngoma iendi, inakuwa kawaida, siku mbili inasikilizwa mpaka kuja kufanya na King Kiba. Umeona? Kwa hiyo ile imemshusha kidogo. Alafu na mimi nilichopenda kwamba nimshauri kwamba kubadilika napo. Unajua Watanzania wanapenda sana kusikia kitu kipya. Sio kila siku unalia, unalia, unalalamika. Jaribu kubadili style. Umeona? Nadhani kikubwa kwamba mabadiliko. Umeona? Mabadiliko ilikuwa hakuna, kwamba anaimba style moja ile ile, na hisi ndio imechangia kabisa kumshusha. Lakini leo kama anakuwa anabadilika hivi hivi, Watanzania wanapenda sana kuona kitu kipya. Hivyo tu mabadiliko. Yeah.
Tulishe kuamini kwenye kiki kwamba kiki inakuza muziki.
Mimi siamini kama kiki na kukaza muziki.
Kuna mahusiano ambayo yapo sasa hivi ya Billnass na Nandy, lakini japokuwa hawataki kuweka wazi kama wenyewe wana mahusiano, lakini pia wameachia ngoma mpya kama jinsi ambavyo tumepata nafasi ya kuiona ile ngoma ya Bugana. Umepata nafasi ya kuisikiza ile ngoma na comment yako kwa ile ngoma unaisemaje?
Ngoma nzuri. Ngoma nzuri. Mimi nimeikubali.
Unatamani pia Billnass aendelee kuwa na Nandy katika mahusiano ya kimapenzi?
Yeah. Kama ikiwezekana itapendeza.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia unapomwona Billnass na Nandy kwamba wanaweza wakatengeneza couple na ikafanya vizuri kwa wasanii wa hapa Bongo?
Wanaendana.
Wacha wewe.
Wanaendana jamani.
Bana, pamoja sana.
Haina noma.